Tunafahamu kwamba hatuna wachezaji wengi kwenye taasisi zetu, kwenye mashirika yetu haya. Tunakutegemea wewe, ndo center forward, goal getter wetu. Sasa kwa kufikiria hilo, unaamua tunavyotaka. Hata ukichelewa, unajua hawanifanyi kitu, lakini unaweza kujua hizi classical team 25 to 30, ukimess up tu anacheza Dube, ukimess up anacheza Mzize.
Hizi mentalities zinaanzia kwa makochi au viongozi kwa kumpa kichwa mchezaji, lakini kama watastand na kitu ambacho kinaitwa no bigger, I mean, no bigger person than a team, si ndio? Anyone can work, si ndio? Ehe, kama kochi utakuwa na hiyo mentality, mi tatizo tunalisolve ni vizuri, uwepo usiwepo, atacheza mwingine. Kwa mfano mimi labda ni winga 7, huwa na mzee mwenzangu pale winga 7, mzee Godi atakipiga hivyo hivyo. Yes, kikubwa hapa ni kwa makochi na uongozi kwa ujumla, mentality hiyo kuiondoa na kuweka mentality moja tu kwamba team ni kubwa kuliko individual player. Asante.
Amesema vizuri, si ndio? Anatokeza mchezaji anajiona kwamba yeye ni yeye. Wakati mwingine inawezekana kocha amesababisha, kwa sababu namna ambavyo anamwambia yule mchezaji ni tofauti. Turudi kwenye leadership style. Ni vizuri kwenye mazingira kama hayo kocha aka-apply ile transformational type of leadership. Baadaye ya kumwambia you are the best, amwambie kwamba I like the way you are chasing the ball. I like that effort. The way you are chasing the ball give us more opportunity to get the ball. Kuliko kumwambia wewe ni bora, kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine. Hii that is one way. Lakini hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya ego. Ego. Mchezaji mwingine ana hiyo personality. Yapo makabila sitasema wana hiyo personality, si ndio? Umependeza, hujaniona jana, si ndio? Kwa hiyo ego inawezekana ikawa imerithiwa kwa wazazi kutoka kwenye jamii fulani, kuna aina fulani hivi. Lakini vile vile tukumbuke kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha hili ni mambo haya. Tunaenda kwenye mashindano, posho yangu mimi ni mara tatu ya kwako. Kwa hiyo inanifanya mimi nitembee chest up breeze, pomposity inaongezeka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ni ya kuwaangalia kwa umakini haswa kwa walimu. Lakini hichi ndicho ambacho sisi kama TASEPA tunafanya individual counseling. Mchezaji kama huyo anahitaji counseling kabla ya kwenda kwenye mashindano. Akifanyiwa counseling mara moja, mbili, tatu, akajitambua, tunarudi kwenye cognitive theory kwamba lazima ajitambue. Akijitambua basi utaona mabadiliko. Kwa hivyo ikitokezea wachezaji kama hao wapo, daktari yupo anafanya hizo counseling na ameshabadilisha wachezaji wengi sana kwa uzoefu wake toka akiwa Azam, toka akiwa Yanga kama mwanasaikolojia. Kwa hizo intervention zinatibika kabisa kwa wachezaji wa aina hiyo. Msichoke kufanya engagement na TASEPA kwa ajili ya hiyo huduma. Lakini mengine ambayo kocha anaweza akafanya ni kujua namna gani unatoa feedback kwa wachezaji. Daktari, karibu.
Ukiona mchezaji anajisikia, si ndio? Na anajiona ni bora kuliko timu, hiyo imesababishwa na kocha. Yaani hakuna kupepesa macho. Hiyo ni kocha amesababisha. Mpaka mchezaji anajiona bora kuliko timu ni kocha, na sababu yake ni feedback. Kocha anampa feedback yule mchezaji inayomfanya ajione yeye ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo tukianza na kuanza na coach, tukaweza kumfanya coach akatoa communication, effective communication, fairness, feedback kwa wachezaji wote, yule mchezaji hatajiona ni wa maana kuliko timu. Atajiona wa kawaida kabisa na atajiona ni mchezaji kama wachezaji wengine kwa sababu ya treatment ya coach. Lakini kama huyo mchezaji coach atamwambia isi usipokuja tunafungwa, kila siku anampigia simu asubuhi na jioni, atajiona yeye ni bora kuliko wachezaji wengine. Na ukimtreat tofauti na wachezaji wengine, atajiona bora kuliko wachezaji wengine. Yaani wewe katika training feedback yote unasema fanya kama Hamisi. Umemwona Hamisi? Hiyo ndio ninayotaka hiyo. Tayari. Tayari umeshaharibu. Asipokuja kwenye mazoezi anaumwa, kwa vile Hamisi alikuwa yupo ndio maana tumefungwa. Tayari. Kwa hiyo treatment hiyo ni coach. Tutafanya kazi na coach Kumuonyesha jinsi ya kutoa feedback ambayo ataelezea sasa hivi. Feedback kwa wachezaji wote lazima iwe fairly distributed. Kwa sababu wewe umefunga goli, ina maana yule aliyezuia hana maana. Wewe ukifunga moja naye akaruhusu matatu, nani ameongoza? Nani anaongoza? Lakini unamsifia yule aliyefunga goli, sawa? Na media anajua inatamtafuta yule aliyefunga goli, lakini wewe coach kazi yako ni kubalance, kusema hata ma defender fanya kazi nzuri, goalkeeper fanya kazi nzuri sana kutokana na position zao. Then yeye atajiona pia ni wa kawaida, amefunga magoli mawili sawa, lakini ma fullback wangeachia matatu, nani anaongoza? Unaona? Kwa hiyo lazima u distribute hivyo kwa ma fullback, kusema ma fullback wamecheza vizuri kama ni football, ma defender wale kama ni netball, kwamba wanacheza vizuri ndio maana tumeshinda. Sio ile aliyefunga tu ndio unaye msifia muda wote na kumweka front line. Then hiyo tabia itakuwa imepotea na utakuwa na timu ambayo hakuna mchezaji ambaye atakuwa bora kuliko timu. Utajiona ni sehemu tu ya wachezaji, ana kipaji kizuri lakini yuko sawa sawa tu na wengine.